Naitwa Geoffrey Yohana Mbuna, ni mjasiriamali kijana katika sekta ya kilimo. Ninajihusisha na mazao hasa ya mazao ya bustani, ambapo ni mazao ya nyanya, mazao ya tango, mazao ya kubwa zaidi ni zao la kitunguu. Ninafanya shughuli zangu za ujasiriamali katika skimu ya umwagiliaji ya Igomelo iliyopo katika kijiji cha Igomelo katika mji wa Igawa. Katika umwagiliaji ni kilimo ambacho ni cha uhakika, ambapo mkulima ana uwezo wa kulima katika misimu mitatu ndani ya mwaka mmoja ukilinganisha na kilimo cha kutegemea mvua peke yake. Kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa hivi karibuni ambayo yameleta changamoto au uhaba wa maji, yametokana na muongezeko la joto, baadhi ya vyanzo vya maji kukauka kutokana na shughuli za binadamu. Kilimo pekee cha kuweza kumkomboa mkulima ni kilimo cha umwagiliaji, ambapo ana uhakika wa kulima kutokana na uwepo wa vyanzo vya maji yamilifu katika eneo lake. Tukianzia hapa katika skimu ya Igomelo ambapo umwagiliaji tunaufanya hasa katika zao la kitunguu, ni wakulima wengi tumekuwa tukinufaika au tukipata faida kutokana na skimu hii, uwepo wa hii skimu ya umwagiliaji Igomelo, ambapo tuna uwezo wa kulima misimu mitatu ndani ya mwaka mmoja. Kilimo zaidi ambacho tunakifanya ni kilimo cha umwagiliaji kwa kutumia njia asilia, lakini pia baadhi ya wakulima wanafanya kwa kutumia njia ya kiteknolojia au njia ya umwagiliaji wa kutumia drip. Katika kipindi hivyo vyote wakulima wanaendelea kutumia mbinu mbalimbali za umwagiliaji, lakini pia mbinu mbalimbali za kilimo ambazo zinaongezea tija katika kilimo chao cha mazao ya bustani. Na serikali imewekeza katika sehemu kubwa kuhakikisha ya kuwa wakulima wengi ndani ya skimu hii wananufaika. Hivyo tunaiomba serikali hata maeneo mengine ambapo yana wakulima wa kutosha waende wakawekeze na maji ya kutosha na ardhi ya kutosha, waende wakawekeze ili wakulima wengi waweze kulima kwa kutumia kilimo cha umwagiliaji ambacho kina faida kubwa ukilinganisha na kilimo cha kutumia mvua ambapo kinategemea msimu mmoja tu wa mvua. Na hasa mvua zikitokea kuwa haba huwa inapelekea wakulima wengi kuweza kukosa mavuno na kuweza kuingia katika matatizo ya uhaba wa mazao muhimu ambayo yanaweza kutusaidia katika kujiongezea kipato. Hivi changamoto kubwa ya vijana kutojihusisha kwenye kilimo cha umwagiliaji, wanapenda wapate kazi za kuajiriwa waweze kukaa maofisini. Lakini kama kunakuwa kuna mwamko, kuna mapoli mengi, kuna maeneo mengi ambapo serikali sasa inaendelea kufungua. Kwa mfano, serikali sasa hizi imekuja na mpango mkakati wa BBT, Building Better Tomorrow, ambapo inawahamasisha vijana waweze kuandaa fursa mbalimbali katika sekta ya kilimo ili waweze kuingia kwenye kilimo cha umwagiliaji. Inaandaa maeneo kama Chunya na Dodoma ambapo yatakuwa ni sehemu mojawapo ya mfano vijana waweze kuingia. Hivyo vijana wana mwamko tu mdogo katika swala la kilimo, wakiamini kilimo ni maumivu, wakiamini kilimo ni mateso. Lakini wengi wanataka tu kazi za kuajiriwa, wengi wanapenda kukaa ofisini. Lakini kama wataamka na kuachana na shughuli za kutegemea kazi za kuajiriwa, basi wengi watapata mwamko wa kuingia katika sekta ya kilimo ambapo kuna tija zaidi kuliko kazi zingine zozote. No. Hapa mimi leo ninalima viazi, nimelima viazi lishe ambapo ninaviuza kwa kilo kwenye kampuni ya Produce Tanzania ambayo yenyewe inauza nje na vingine inatengeneza unga kwa ajili ya kutengeneza unga wa lishe kwa ajili ya watoto. Kilo moja inauza shilingi 600. Tuta langu moja ninaweza kuchimba kilo 90 zikiwa chache sana 80, ambapo nikiuza kwa 600 ninapata zaidi ya 48,000 kwa tuta moja. Lakini gharama ya uwekezaji kwa tuta moja haizidi shilingi 10,000. Kwa hiyo unaenda kuona natengeneza faida kati ya 70,000 mpaka 80,000 kwa kila tuta moja. Nikiwa na matuta 10 natengeneza 700,000 mpaka 800,000. Hivyo ukiangalia ndani ya muda wa miezi mitatu katika tuta moja, nikiwa na ekari moja ina zaidi ya matuta 56. Kwa hiyo ninatengeneza zaidi ya milioni 2 na kitu katika eneo la ekari moja kwa kilimo tu cha viazi. Nje pia ya kufanya shughuli ya kilimo cha viazi, lakini pia tunafanya kilimo cha matango, ambapo tunalima matango kwa kutumia teknolojia mbili. Teknolojia ya kwanza ni ya kitalu nyumba na teknolojia ya pili ni umwagiliaji wa matone au wengine wanaita umwagiliaji wa kutumia drip. Katika eneo hili ni eneo dogo ambalo limetengenezwa kwa ajili ya kitalu nyumba, lakini lina mavuno makubwa. Teknolojia hii ya kitalu nyumba ina faida zake kubwa mbili. Faida ya kwanza ni kutuzuia na wadudu waharibifu wa zao hili, hivyo tunaweza kulima hapa bila kutumia viuatilifu vya viwandani ambavyo vinaacha kemikali kwenye mazao. Lakini faida yake kubwa nyingine ni katika upande wa sokoni, ni kuwa soko letu ni tofauti na soko la mazao ya kawaida au mazao yanayolimwa nje au kwenye eneo lingine linaloitwa open field. Hapa mazao yetu tunaweza kuziuzia kampuni, tunaweza kuuzia kwenye mahoteli makubwa, lakini pia tunaweza kuwauzia wateja wakubwa wanaoweza kusafirisha nje ya nchi. Kwa mfano, hii Tango aina ya Midas F1 ambayo tumeipanda hapa, na hii tunamuuzia mteja wetu ambaye ni Produce Tanzania, ambaye yeye ananunua na kuweza kuuza kwenye mahoteli makubwa na zingine anazipeleka nje kwa ajili ya wateja wake walioko nje ya Tanzania, ambapo tango moja inanunuliwa kwa shilingi 500 ukilinganisha na tango zinazozalishwa nje ambazo nyingi zinauzwa kwa shilingi 200 au zinauzwa kwa mafungu 5 shilingi 500, ikiwa ina maana 100 kwa tango moja. Sasa ukiangalia kutokana na teknolojia hii inatuwezesha sisi eneo dogo lakini kuweza kupata mavuno mengi, lakini kutokuwa na uhakika wa soko, kwa sababu makampuni mengi yanahitaji bidhaa zinazozalishwa katika teknolojia hii. Ukiwa eneo hili la kitalu nyumba tuna jumla ya miche 748 ambayo ipo ndani ya eneo hili, ambapo tuna uwezo wa kuvuna katika mvuno mmoja tango 1000 mpaka 1200 kwa mvuno mmoja. Lakini katika awamu hizo zote za mavuno ambazo tutakuwa tunazivuna hapa, kuna kipindi tunaweza tukavuna kwa wiki mara mbili na kuna kipindi tunavuna kwa wiki mara moja kwa muda wa miezi 6 tangu tulipoanza kuvuna, kutokana na teknolojia hii ya kitalu nyumba, ambapo tunaweza kuvuna tango 1000 mpaka 1200 kwa muda wa miezi 6.
Mimi kwa majina naitwa Jafari Mwinuka, ni mjasiriamali katika shughuli ya kilimo, najihusisha na kilimo cha bustani. Mazao ya kama hivi viazi, viazi lishe, vitunguu, hoho, matango pamoja na nyanya. Faida ya kilimo ni vile ni chanzo inaongeza kipato, inakufanya pia usiwe tegemezi, inaweza kusukuma hata hicho kipato unaweza kufanya kusukuma maisha yako pia. Kikubwa naona ni kuweka mazingira rahisi zaidi kwenye kilimo, maana kwa sasa kuna changamoto kubwa hata vitu kama pembejeo nini. Kwa hiyo kama mazingira ikiwa rahisi, zishuke bei hizo pembejeo, alafu pia hamasa kwa vijana. Kwa mfano vijana wengi wapende kulima, hamasa zikiwa kubwa kilimo kinatija, na mazingira kama yatakaa vizuri, yani wakapata pembejeo au wakakopeshwa kwa mfumo mwingine, wanaweza wakafanya vizuri sana. Hali ya soko huwa ina tabia kubadilika sana. Kwa mfano kuna wakati soko linakuwa liko kubwa sana, linakuwa liko vizuri, kuna wakati linakuwa lipo chini. Hizo ni hali kwenye kilimo huwezi kuzikwepa. Kikubwa ni kama shughuli unavyofanya shughuli zingine kama biashara, sio muda wote utatengeneza faida kubwa, hapana. Kuna wakati unaweza ukakuta, ila ni asilimia kubwa kuna kuwaga na soko zuri kwa mazao baadhi haya ya bustani. Kwa sababu unalima mara ya kwanza unaweza ukapata hasara awamu ya kwanza, awamu ya pili ikafidia hadi hasara ngapi? Soko likawa limekaa vizuri. Kwa hiyo hakuna kipindi kimoja. Kwa wakati soko lipo gumu usikate tamaa, utakuja kulima tena unakuta soko limekuwa zuri ukanufaika zaidi.
Kwa majina anaitwa Dr. Anania Lawrence Sangwa, ni mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi halmashauri ya wilaya Mbarali. Wilaya Mbarali tunafanya vizuri sana katika kilimo hiki cha umwagiliaji na ni kilimo ambacho kimekuwa na tija kwetu, na maeneo ambayo kwa ujumla halmashauri ya wilaya Mbarali kimapato tunategemea kilimo cha umwagiliaji, kuanzia mazao ya mpunga, nenda Usangu huko utakuta maeneo mengi sana ambayo yapo Mbarali tunategemea sana sana kilimo cha umwagiliaji. Kuna Kapunga, lakini kuna Igomelo, skimu za umwagiliaji za Igomelo, na tunaendelea kuboresha miundombinu ya umwagiliaji, lakini lengo hasa ni kwa ajili ya kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Mvua leo hii maeneo mbalimbali kimeendelea kushuka. Mikoa mingine ambao wastani wa mvua walikuwa wanapata wastani, kwa mfano mvua za vuli, wastani wa milimita 1500. Maeneo mengine mvua ile imeshuka zaidi ya nusu, inafika sasa milimita 750, milimita 800. Maeneo mengine yalikuwa yanapata mvua kupitiliza hapo, leo hii hali ni tofauti. Hali ya ukame imeendelea kuwa mbaya sana katika maeneo yetu. Ndio maana unashuhudia hivi sasa utegemezi wetu wa kilimo cha kutumia mvua. Leo hii maeneo mengine angalau kidogo katika mkoa wa Mbeya, ambao ukiangalia katika wilaya ya Mbarali, kwa sababu kuna uwekezaji mkubwa sana wa kilimo cha umwagiliaji, ndio angalau kuna nafuu. Maeneo mengine watu wanalima kilimo kisichokuwa na uhakika,